Watumiaji wa mitandao ya simu kupitia huduma za internet wameeleza adha wanayokumbana nayo pindi tu wanapokaribia mwisho wa matumizi ya vifurushi vya bando. Internet kuacha kufanya kazi papo hapo licha ya kubakiza sehemu ndogo ya matumizi ya salio lao.
Kwa miaka kadhaa sasa nchini kumekuwa na mjadala wa ukomo wa muda wa kifurushi cha internet na kuanza maswali mengi yasiyo na majibu licha ya mamlaka kutolea ufafanuzi wa jambo hili. Taarifa ya Anoth Po inasomwa na Jessica Mhagama.
Bila shaka kila mara unapata ujumbe wa kifurushi chako kinakaribia kuisha au kimebakiza muda kadhaa kwenye simu yako kutoka katika mtandao unaotumia. Kwa miaka kadhaa sasa Tanzania imekuwa katika mjadala wa ukomo wa muda wa vifurushi vya internet pindi mtumiaji anaponunua. 2020 Tanzania ilishuhudia ongezeko la bei za vifurushi kwa simu ambapo mathalan katika baadhi ya mitandao gigabyte moja ilianza kununuliwa kwa shilingi 2000 hadi 2500 kutoka bei ya shilingi 1000 kwa gigabyte hiyo hiyo moja. Mjadala huu kwa sasa ni kuhusu ujumbe wa umebakiwa na kifurushi kadhaa au umetumia asilimia 75 ya kifurushi chako cha internet pindi unapotumia kifurushi chako kwa muda fulani. Wananchi nchini Tanzania wanadai kutokuwepo na uwazi kwenye ukomo wa vifurushi vyao vya internet pindi wanapopokea ujumbe huo, huku wengine wakidai zile asilimia zinazosalia kwenye vifurushi hivyo kutofanya kazi kama awali.
Hilo bando ambalo linakuwa limebaki kwa hizo asilimia 25, si yani hata halitumiki kwa muda wowote. Yani the moment natumiwa message bando limebaki asilimia 25, from that haliwezi kutuma, siwezi kutuma chochote. Ya labda na zitaingia message chache afu then linakata.
Unaweza ukatumiwa SMS ya bando lako, bwana, umeshatumia asilimia 75, zikabakia 25. Zile 25 sasa unataka labda uperuzi peruzi. Kwa mfano mimi ni msafirishaji wa mitandao ya abiria. Nikiingia sasa kwenye mtandao wangu niwashe, yani nipate request, bwana, unakuta bando, yani unatumia message ushatumia asilimia 100 ya bando lako. Sasa hatuelewi zile asilimia 25 zinaelekea wapi.
Wakati nikiweka MB huwaga zinabaki almost, nikishatumia huwaga zinabaki almost kama wananiambia kama 75 nimeshazitumia, lakini kwa muda mfupi sana almost huwaga inakuwa kama dakika 30 au dakika 40 wananiambia kwamba MB zangu zimesha. Sasa sijajua changamoto ni nini, ndo of course ni kitu ambacho nakumbana nacho sana nicho.
Baada ya muda mfupi unaona tunatumia message ya MB zako inabaki asilimia 75. Baada hapo muda mfupi unaona ghafla tu MB zimeisha. Hatujui zile MB zinaendaga wapi, sijui kama kuna nini kinaendelea. Kwa hiyo kama mnaweza tusaidia hapa kwenye mitandao tujue nini cha kufanya, kwa sababu sisi wananchi tunaona kama tuelewi kuhusu masuala ya mtandao.
Aisee, bando langu huwa nalitumia, silitumii, yani nikitumiwa hiyo message, ukisoma hiyo message ukiangalia MB zilizobaki unakuta MB zimeshaisha, huwa silitumii. Au hata unaangalia hiyo message ukiingia Instagram una scroll tu picha moja mbili, bando limekata, huwa halikai.
Na 25 hizo kama zikibaki kwa mtu mwingine tena anaona hazina kazi tena, yaani hapo ndo ishaisha, ajiunge labda tena kama kwenye mtandao huo huo au mwingine hivyo yani.
Mijadala hii ya ukomo wa vifurushi mara kadhaa imekuwa ikiziibua mamlaka za mawasiliano, habari na teknolojia nchini.
Tumeboresha help desk yetu hapa, huduma kwa wateja. Tunachohitaji wewe namba yako, au umeona kwamba mimi bando hili limeisha haraka, naona kuna dalili za wizi hapa, karibu. Sisi tunahitaji tu ile namba na tutakwambia kwamba matumizi yako yalikuwaje.
Matokeo ya uchambuzi ambao umefanyika mpaka sasa yanaonyesha hakuna wizi uliotokea, isipokuwa kuna tatizo la matumizi ya simu za kisasa, na matatizo hayo yamejikita kwenye maeneo mawili. Moja, hizi simu za kisasa wakati mwingine hata ukiwa huitumii, kuna baadhi ya applications zinaendelea kufanya kazi nyuma ya simu na zinatumia bundles ambazo umeziweka. Matokeo yake ukija ukiangalia unakuta bando imetumika, we unaona hujaitumia, lakini kuna applications zimeendelea. Na kwa sababu sasa ni simu za kisasa, wakati mwingine ujuzi wa kujua kwamba kuna applications zinaendelea imekuwa shida.
Aliyekuwa waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari Nape Nnauye mwaka 2022 akiwa bungeni aliweka wazi hatua za serikali kuanzisha programu tumizi itakayowezesha Watanzania kutazama mwenendo wa matumizi ya kifurushi katika simu za mkononi.
Suluhisho ni nini? Tunayo mamlaka ya watumiaji, ni baraza la watumiaji wa huduma za simu, wametengeneza application ambayo iko kwenye majaribio, ambayo ikianza kutumika itamsaidia mtumiaji wa simu awe anafuatilia matumizi ya bando aliyoiweka, na atakuwa na option sasa ya kuzima baadhi ya applications ambazo zinatumia mtandao wake. Kwa hiyo kwa hapa tulipofika, tunafanya majaribio ya application hiyo, na ikishakuwa tayari watumiaji watapewa, watafuatilia.
Jessica Mhagama, Kasri la Kikeke, Crown Media.
Shukran sana Jessica Muhagama kwa ripoti hiyo iliyoandaliwa na Arnold Paul. Hapa studioni tunaungana na mtaalamu wa masuala ya mitandao Anwar Said katika kuliangazia hili kwa kina. Anwar, karibu sana hapa, pameshakuwa nyumbani kwako bwana.
Asante sana.
Unadhani sababu kubwa ya hiki kilio cha watumiaji wengi wa mitandao ya simu kukatiwa internet kabla ya mwisho kabisa wa matumizi, maanake sio inakuwa kwamba mwisho mwisho kabisa, ni nini?
Kwanza kabisa nikiri kwamba hilo tatizo lipo, lakini mi naomba nizungumze kwa kitaalamu zaidi.
Lakini wewe ulishawahi kukukuta?
Of course kila mtu ashawahi kumkuta, lakini sasa najaribu kutaka kuexplain kwa nini. Sasa mimi au na wataalamu wengine kama mimi wanaelewa kinachotokea. Nikiri tu kwamba message ambazo zinatumwa, the moment utakapoiona umetumia 75% ya internet yako, mimi nina uhakika wa 100% kwamba muda ule inatumwa ile message probably zimebaki 0.1% au hamna kabisa.
Sasa kwa nini waseme 75%?
Ndo nasema nikiri kuna uchelewaji wa real time ya hizi message kutumwa. Kwa hiyo unapokuta inakuja message ya 75%, in reality probably huna kabisa
Aha. Unakuta labda umefika 98%, 90.
exactly 98% au zishakwisha kabisa. Hapo ndo unapokuja ule mkanganyiko.
Aha.
Kwa kumbe shida ni ucheleweshwaji wa hizi SMS za
Kwa hiyo
Exactly.
taarifa.
nini kinasababisha ucheleweshwaji?
Sasa hapo inabidi uzungumze na hawa ISP, Internet Service Providers.
Mimi ninachojua Anwari ni kwamba si tuna zile mifumo kwamba inayopima mtandao fulani umekuuzia kifurushi, umetumia kwa muda fulani, manake kama kutokana na aina ya mtandao, wengine wanakuambia umefika 75%, wengine wanakuambia umebakiza MB 200, wengine MB 10, wengine MB 1000, wengine chini ya GB 1.
Ndio. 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 Ndio.
Manake si ni kwamba wameiset ile mitambo kwamba ikishafika kiwango hiki tuma message, ni kwamba ile
Ni kweli, yani mechanism inatakiwa ifanye kazi kwa namna hiyo, lakini nina uhakika mkubwa hakuna real time utumwaji wa hizi message na uhalisia. Labda kuje na application ambayo itakuwa ina track kwa real time, lakini sio kwa message za USSD.
Aliyekuwa waziri wa habari Nape Nnauye amesema hapo bungeni, ni clip ambayo tumeirudisha nyuma kwamba wakati malalamiko yalikuwa makubwa sana, akajaribu kutolea ufafanuzi, na moja ya jambo alilosema, amesema kwamba ni matumizi ya hizi simu janja, uelewa wa matumizi ya simu janja, kwamba kuna watu wengine hawajui namna ya kuweka mipangilio yao kwenye simu, na wengine labda anakuwa ametoka kwenye application lakini data zinaendelea kwenda.
Ndio. Ndio.
Hili lina ukweli kiasi gani?
Lina ukweli kwa 100%. Nitaeleza kwa nini. Kwanza, ubadilishwaji wa kutoka mifumo kutoka kwenye 4G kwenda 5G, la kwanza. La pili, application ambazo tunazitumia, kuna settings ambazo zinakuja na simu moja kwa moja automatically by default. Hizi mara nyingi huwa hatuzibadilishi. Nitakupa tu mfano. Kuna watu wanatumia simu kubwa ambazo zina uwezo labda wa 4K, lakini mtu hajui kama simu yake ina uwezo wa 4K. Sasa kama simu yako ina uwezo wa 4K, umeunga GB zako GB moja, unaenda YouTube moja kwa moja kama video kikawaida Ilitakiwa ianze na quality ya 720 labda.
Mm.
Kwa sababu simu yako ina uwezo mkubwa, moja kwa moja itaanza 1080 au itaenda 4K moja kwa moja.
Mm.
Na mind you, mtu ambaye ataangalia ile video na 720 na wewe utakayeangalia na 4K, matumizi yenu ya MB itakuwa
Mm.
Tofauti.
mawili tofauti.
Tofauti. Mm.
Umeelewa sijui?
Mm.
Sasa kwenye swala la 4G kwenda 5G, 5G ina spidi kubwa na latency ndogo. Unaona?
Hiyo latency ni nini? Speed walau hata bibi yangu kule anaweza kujua.
Latency ni uwezo wa, kwa sababu kila kitu unachokifanya kwenye mitandao ni mawasiliano between wewe na server na inarejeshwa. Kwa uwezo mdogo wa kutumia muda mdogo kupeleka na kurejesha ndo latency. Kwa hiyo unakuta 5G ina latency ndogo. Kwa hiyo namna ya kupakua picha, namna ya kupakua video, unavyo scroll vile Insta. Zamani kama watu wanakumbuka 3G ilikuwa muda mwingine hata kama uko sehemu network haiko vizuri, unakuta muda mwingine image haifunguki, inaanza kwanza kuload.
Mm.
Lakini ukiwa sehemu ya 5G una scroll videos na play zenyewe. The moment ina play manake tayari pale MB zinatumika.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unakuta kwa muda mfupi MB nyingi zimetumika.
Du.
Aha.
Kwa nini pia baadhi ya mitandao matumizi yanakuwa ni yale yale ukitumia mtandao huu na mtandao huu, lakini kule kukaa kwa lile bando ni tofauti, mpaka mtu anakuambia mtandao fulani kuunga bando kipengele sekunde 2 tu limeisha.
Exactly. Sawa, nitakupa
Unakuta MB ni zile zile, labda GB ni zile zile, lakini kukaa kwake ni tofauti.
yani hii mitandao ya simu.
Ambayo tunaitumia.
Haya, ndio. Siko hapa kutangaza mitandao ya simu, lakini tunajua kuna baadhi ya mitandao ya simu wana internet yenye kasi kuliko watu wengine.
Mm.
Sote tunajua kuna baadhi ya mitandao internet yake ina kasi kuliko mitandao mingine. Na pia kuna baadhi ya mitandao coverage yake ya 5G ni kubwa kuliko mitandao mingine.
Mm.
Kwa hiyo mtandao ambao una coverage kubwa ya 5G, watumiaji ambao watatumia mtandao huu na simu zao zina uwezo wa 5G kama nilivyosema mwanzo, manake watakuwa wanatumia internet yenye kasi na latency ndogo. Kwa hiyo nao matumizi ya hizi MB kuliwa zitakuwa kubwa kwa wao kumpea na watu wengine.
Aha.
Yep.
Kwa hiyo hiyo inatokana na spidi ya mtandao.
Speed ya mtandao
Inavyokuwa ina load taratibu inakaa sana.
inakaa sana inapokuwa ina load haraka na kwa muda mfupi, manake MB zitakwisha kwa mapema sana.
Kwa hiyo
Yeah.
najaribu kuifikiria hiyo sayansi na nikitazama maoni ambayo watu wanatuandikia bado yana mkanganyiko, japo umetupa majibu ambayo kuna namna yametufungua anuari kwamba labda meseji inavyokuja unakuwa tayari umeshatumia
Ndio. Ndio.
Mm.
asilimia nyingi sana. Tunafanya nini sasa ili kuhakikisha kwamba jamii inaelewa na tunatoka kwenye huu mkanganyiko? Maanake watu wengi saizi wanaamini wanaibiwa.
Ni kweli, na hizi ni hisia tu za watumiaji kikawaida, lakini nadhani cha kwanza tukiachana na swala tu la kwamba watu lazima wapewe elimu. Kama hivi nimekuja nazungumzia mitandao yenyewe, au internet service provider wanatakiwa wao wana jukumu kubwa sana la kuelimisha watumiaji wao. Lakini pia kwa upande wetu sisi watumiaji, nadhani kuna haja kwanza ya kujua namna nzuri ya kutumia hizi simu ambazo tunazo. Kuna namna ya kupunguza matumizi. Zipo namna ya kupunguza matumizi kwa sababu kwanza kuna kitu cha background refresh. Watu wengi hawajui.
Hawajui.
Mtu unakuta hajazima background refresh. Kuna app hata kama huzitumii, simu imetulia kama hivi, bado inakula MB.
Mm.
Achana na background refresh. App Store na Play Store, kuna app ziko automatically updated. Unakuta huambiwi bwana nenda ka update WhatsApp, moja kwa moja inaji update yenyewe. MB inatumia wakati nafanya kitendo hicho. Tumeelewana sijui? Kwa hiyo kama mtu hujaweka low data save mode, exactly zitakwenda kwa haraka. Kwa hiyo kuna vitu ukivifanya, kuna vitu ukivifanya alafu bado MB zako ikawa hakuna kilichobadilika. Mimi mtu akifanya hivyo vitu ambavyo lazima vitapunguza matumizi na bado yeah.
Mimi binafsi itabidi nika apply. Kwa sababu unajua sio tu zile,
Mimi najua ukishatoka hapo ofisini hupatikani.
yani sio tu achana na message ya ile nani
Yeah,
Ya matumizi, yes.
75% kuchelewa, lakini pia muda mwingine ni kwamba inawahi pia.
Ndio.
Yani achana kwamba inachelewa na labda ikichelewa ikija muda huo huo kifurushi kinakata, ila pia ni kama inawahi pia.
Ndio.
Yani mbona ndo kwanza nimeanza Kuperuzi hata hiyo GB moja Imani, nadhani pia Watanzania wengi ndo wanajiunga hiyo GB moja.
Tatizo unajiunga GB moja.
Yaani ndo kwanza umeanza kuitumia, pap, umetumia 75%.
Kimekwisha.
Yaani unajiuliza, hizi MB zimeenda wapi?
Ndo nasema
Na bahati mbaya watu umri wetu sisi, sijui ndo wanaitwa Gen Z, sijui ndo kina nani wanachuo, unajali bando kuliko msosi.
Watu wa kuperuzi kula.
Umeona? Sasa unajikuta yani unajisonya mwenyewe,
ni kweli hilo tatizo lipo, nikiri kwamba sidhani, mimi naamini kabisa kwa 100% sidhani kama hizi message zinakuja kwa wakati sahihi na kwa aidha zimewahi au zimechelewa.
Aha.
Hatari.
Anwar, na hii kasumba ya najua huu sio mjadala wetu wa leo, lakini nachomekea.
Ndio.
Umejiunga kifurushi cha mwezi au kifurushi cha wiki, lakini kinaisha ndani ya siku mbili.
Ndio. Ndio. Nadhani ni elimu tu, kwa sababu mara nyingi hivi vifurushi kinakuwa kifurushi cha mwezi, kwamba kifurushi unatakiwa ukitumie ndani ya mwezi, lakini pia wamekupa MB kiasi fulani. Kwa hiyo kama utazitumia, mfano umejiunga kifurushi cha mwezi chenye MB chenye GB 20, tumefahamiana? Endapo utatumia GB 20 ndani ya siku 7, kifurushi chako kinakuwa kimeishia hapo. Hakuna MB utakazoongezewa mpaka mwezi uishe, hapana.
Sasa
GB zako za mwezi zote umezitumia ndani ya siku 7.
Anwari, nimependa jibu lako na nadhani lina ukweli kwa asilimia nyingi.
Ndio. Ndio.
Lakini huoni kama kuna haja ya hii mitandao kubadili sera ya kwamba tukikuunga kifurushi cha wiki utatumia wiki nzima, kwa sababu ukienda nchi za wenzetu ukinunua kifurushi chako cha mwezi unatumia mwezi mzima bila kujalisha umetumia nani ngapi.
Ndio. Ndio.
Kama ni cha wiki kinaisha baada ya siku 7.
Lakini nadhani kuna aina hiyo ya vifurushi Imani.
Ni kweli.
Na bado ukiangalia hapa kwetu unaambiwa kwamba tumia kwa siku 7. Lakini tena kama hujamaliza baada ya siku 7 kinakwenda sho.
Ndio.
Nadhani kuna aina hiyo ya vifurushi ambavyo unavisema hata hapa kwetu, labda kama akija kufikia ya vipo.
Bila kikomo. Mimi akijanifikia binafsi.
Vipo.
Vipo.
Yeah.
Na unajiunga kwa shilingi ngapi?
Rasmi si
Inategemea na mtandao unaotumia.
Maanake mimi najua kipo kama nyumbani, labda kama una kampuni ya kusambaza intaneti ukafungiwa wifi nyumbani, ukilipa ile pesa yako ya mwezi ile kweli wewe inakaa mwezi. Kwa kweli hapo sijaona mabadiliko. Lakini kwenye hivi vifurushi vyetu vya simu kwa kweli sijaona.
vifurushi vya unlimited vinaitwa, of course. Yaani kuna kuwa hakuna limit ya kiasi gani unatumia. Lakini mwezi ni kweli.
Lakini bei yake inakuwa ghali kidogo. Aha. Tuliuliza swali kama hilo hilo kwenye mitandao yetu ya kijamii Anuari.
Ndio.
Tuliwauliza kwamba baada ya kupata ujumbe wa 75% ama MB kadhaa, kifurushi hicho wanatumia kwa muda gani? Aima Musa anasema hata zikiwa zimebaki MB 200, kwa kweli huo sijui kwa nini zinaisha haraka, huwa haziendi kama zilivyokuwa mwanzo. Yani ni kama ile meseji inakuwa imeongeza kasi ya matumizi ya bando.
Ndio.
Salimu Mngangali anasema sekunde moja tu shwa. Alafu Ali Albasani anasema mimi huwa najiunga kifurushi cha mwezi, lakini hata wiki ya kimalizi kinakuwa kimeisha. Ndio hicho ambacho nilikuwa nasema mimi, huenda na yeye ni kama mimi hajafikiwa na kile kifurushi cha bila ukomo.
Ndio.
Baru Shaina anasema yeye ni freelancer wa mtandao pendwa hapa nchini Tanzania, ila kuhusu hapo kwenye 75% ameweka emoji za moto. Nina uhakika anamaanisha kwamba hapo ni kama tulivyosema, si ndio?
Ndio. Ndio.
Sijali Kizundu kwenye chaneli yetu ya YouTube anauliza kwa nini baadhi ya mitandao, baadhi ya maeneo inasoma 4G na inashuka mpaka E, mfano kwa akina Imani Makete, Lupembe na Barazani.
Hiyo ndo mwanzo nilisema mitandao inatofautiana maeneo ya hizi coverage za 5G na 4G zilivyofika. Kuna sehemu hata 4G bado haijafika. Tumeelewana? Kwa hiyo ni miundombinu ambayo wao wanatakiwa kuboresha na wanaendelea kuboresha siku mpaka siku. Kwa hiyo tutegemee huko kwenu Imani, by the mambo yatakuwa mazuri na nyinyi mpate nini 5G.
Mambo yatakuwa mazuri. Njombe kuna maeneo ile network mpaka upande juu ya mti bado yapo mpaka leo.
Umeona kazi hiyo?
Aisha Mwenyilo anasema vifurushi havikai, vinakatwa kabla ya muda haujaisha. Serikali inatakiwa izungumze na haya makampuni ya simu kurekebisha mifumo yao ya mitandao.
Mark Mihayo anasema yeye yuko Ugoba, Dar es Salaam. Anasema hakika matumizi ya bando ya internet ni vyema yakatafutiwa mwarobaini wake, manake hali ni tete. Huyu nadhani ni kama Sarakiki ambaye anasema kwamba anathamini bando kuliko kula.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.